Inatokana na kuguswa kwangu na timu yangu pia. Unajikuta kwamba katika shughuli za kila siku, mizunguko ya kila siku, unafanya shughuli zako, unajikutana na neno hilo hilo, jambo hilo hilo. Kuna mambo mengi yapo, lakini unakuta kwamba kuna jambo ambalo linajirudia mara nyingi ambalo sio la kawaida. Na hilo jambo ni juu ya utendaji wa rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kwa jinsi ambavyo ameweza kujitoa kwa kiasi kikubwa na kuwa na utendaji wa hali ya juu uliotukuka. Kimsingi ni kitu cha tofauti sana, na kingeweza kutokea kwenye nchi nyingine, watu wangeweza kupiga mayowe na makelele na namna moja au nyingine wangeweza kusifu vya kutosha, lakini kwa sababu ni nchi ya Tanzania, watu wengi wanakaa kimya. Lakini tunapaswa kujivunia kupata rais wetu John Pombe Magufuli ambaye kiukweli amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Mimi nimefanya miradi mbalimbali, nimeweza kuguswa naye indirect na direct. Kwa maana gani? Direct na miradi tofauti tofauti ambayo nimefanya, kama nilivyosema kwamba mojawapo ya kampuni zangu ambayo nafanya ni za ujenzi, mambo ya consultants, lakini vile vile na ukandarasi. Kwa kwenye kazi zangu za kila siku namuishi Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, nakutana na asante nyingi sana kwa wananchi wakiwa wanazungumza magrupu mbalimbali. Kuna watu wa bodaboda, kina mama ntilie, watu wa shughuli mbalimbali, wafanya biashara. Unakuta watu hali ya chini, hali ya kati na hali ya juu, lakini wote wanampongeza. Ukiona mtu ambaye anajaribu kuongea sintofahamu au tofauti, ujue ana lake tofauti. Lakini kwa yule ambaye mwenye kutaka manufaa, mwenye kutaka maendeleo, mwenye kutaka amani ya nchi hii, basi ana sababu zote za kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi niseme tu kwamba baada ya kuona hivyo nikaona hapana, haiwezekani, hizi shukrani zinamfikiaje mheshimiwa? Unajua kuna ile hali kwamba unaweza ukafanya, yeye ni binadamu kama binadamu wengine, lakini unapofanya kazi lakini ukakuta watu wanakubeza au watu wanakuvunjisha moyo, unaweza ukakata tamaa. Lakini ukikata tamaa maana ni hasara pia kwa nchi nzima. Lakini vile vile ukipata nafasi watu wakaweza kukupongeza kwa namna moja nyingine, ukasikia, basi inakupa moyo wa kufanya kazi, ukaona kumbe ninachokifanya ni sahihi na kinakuwa appreciated na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaona basi ni bora tuandae hili tamasha la tarehe 27 ambalo litafanyika Dodoma. Mabadiliko makubwa sana ambayo kimsingi ni kwamba ukiangalia mabarabara, ukiangalia majengo ambayo yamejengwa, ukiangalia miradi mbalimbali, yani unaona kabisa kwamba miundombinu mule ndani kila Dodoma imebadilika kabisa. Nadhani hata nyinyi wenyewe pia waandishi wa habari mtakuwa mashuhuda, Watanzania mtakuwa mashuhuda. Dodoma imebadilika kwa hali ya juu sana. Lakini kwa kodi zetu hizi hizi, kwa jitihada zetu hizi hizi ambazo zilizopo na jitihada za Mheshimiwa Rais Magufuli kuhakikisha kwamba kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Tukaona basi vizuri tukafanyia pale pale, na kama vile ambavyo ilivyokuwa kauli mbiu au nia ya Rais wetu John Pombe Magufuli kuhamishia serikali kule Dodoma na mambo mbalimbali, basi tukaona vizuri pia tumsupport kwa hilo na tumuoneshe kwamba alichokifanya ni kitu chema kabisa na wala hajakosea kwa namna moja nyingine. Ndio kwa maana hiyo karibu Dodoma Festival na vitu vingine ambavyo vitajitokeza hapo baadaye.